Jioni hii ya leo, maandalizi ya mazishi ya Wakenya wanne waliofariki baada ya kugongwa na gari wakiwa safarini kwa ibada nchini Uganda yameanza. Wanne hao walikuwa miongoni mwa waumini 150 wa Kikristo waliokuwa wakielekea Namugongo huko Uganda kwa ibada. Saida Swaleh na kumbukizi za familia.
Familia ya Roslyn Wanjala imejawa na simanzi kufuatia habari hizo. Amewaacha nyuma watoto 6 na mumewe ambaye pia alikuwa ni mshiriki wa kanisa hilo.
Wavulana watatu, wasichana watatu, msichana mmoja aliaga. Na katika maisha yetu ya ndoa tumeishi vyema sana.
Roslyn Wanjala na Godfrey Ashiuna wakiwa miongoni mwa waliofariki walikuwa ni waumini wa kanisa la Naitiri lililoko kaunti ya Bungoma, wakiwa miongoni mwa waumini wengine 150 walioanza safari yao juzi wakielekea Namugongo nchini Uganda, lakini maisha yao yakakatizwa baada ya kugongwa na matatu.
Each year they come and sleep here, and I flag them off. And I walk with them like 10 kilometers. Then I let them go where they walk for over 2 weeks.
Kulingana na familia ya Roslyn, hii ni mara ya 4 kwake kwenda ibada kama hii, safari ya kwanza ikiwa kwa gari na nyingine 3 zikiwa kutembea kutoka Bungoma hadi Uganda. Kwa familia ya Sara Jambo mwenye umri wa miaka 32 aliyetoka kijiji cha Murami ya kaunti ya Busia, huku kijiji cha Kajoro kikiwa kimempoteza Evelyn Masinde aliyekuwa mwenye matumaini ya kuifanyia ibada hiyo inayofanyika kila mwaka tarehe 3 mwezi Juni eneo la Namugongo.
Kaweza kugonga wahiji karibu 30 hivi, wanne akiwemo mke wangu wakakufa papo hapo.
Mipango ya kuisafirisha maiti kutoka hospitali ya Iganga tayari imeanza. Saida Swaleh, Runinga Citizen.